Hivi unamwamini kabisa Kivua anachosema?
Sasa kwa nini nisiamini wakati sawa wanasoma wote shule?
Kwa hiyo unaamini kabisa Kivua anachokiongea ni cha kweli?
Namsikiliza kwa sababu kashasema kwamba wanasoma wote chuo, sasa nitashindaje kumsikiliza? Haujawaamini? Bana,
Alafu dada,
Nilikuja na mudi nzuri tu, mwanao kaniharibia siku yangu. Ngoja nikapumzike.
Mimi ni mtoto baba.
Ah, siwezi.
Ni wadogo.
Ngoja nikapumzike. Baadaye tutaongea kwenye simu.
Nilikuwa
Mambo. Mzima kangu samani jamani. Au kuna mtu katupotelea hapa tunamtafuta tumuone. Yaani hivi ana mwili kidogo mrefu mrefu. Ila sio mweusi wala sio mweupe, maji ya kunde hivi.
Yaani yupo kachizi hivi, yaani anakimbia kabisa. Hujamuona kabisa mpita maeneo haya.
Mungu wangu, si atakuwa wapi? Yaani tunamtafuta tangu juzi hatumuoni. Kakimbia toka nyumbani kakimbia, lakini kidogo kapata hitilafu kama uchizi uchizi fulani hivi.
Ah, kweli kaka, asante asante. Twende kaka tukamwangalie huko.
Ah, ngoja mtafute huku Mungu wangu.
Halo. Halo dada. Dada samani. Mama yangu.
Kwa dokta Mungu wangu. Dokta unakaa hapa?
Kidogo tu bado naongea simu.
Samani.
Ah, leo Jumapili mama yangu sijaruka kazini.
Simu ya nini?
umenitia nini?
Queen, najua bado na hasira zatoka mara mwisho kule. Ila Queen, nilichokuitia hapa, mi bado nakupenda. Tena nakupenda moyoni. Nakuhitaji bado kwenye maisha yangu Queen.
Hivi wewe licha ya yote kwamba umeshajua ukweli, ila bado tunang'ang'ania.
Dada yangu, habari za muda kwanza.
Nzuri kakaangu, vipi?
Mbona mwendo kasi mama, viatu umevua?
Ah, wewe tumechanganyikiwa tuelewi. Kakangu yule, kakangu tangu muda ulipoondoka kakangu kachizika, sasa yuko wapi?
Ile siku nilikwambia lakini.
Ndio.
Mgonjwa asitembee. Sawa. Kwenye jua na pia makelele yanamchanganya yule dada yangu. Mbona kwa mbishi?
Dokta hajaenda popote. Yaani muda unaondoka nje yeye akatoka hivyo. Mpaka muda huu simuona, namtafuta hapo unaponiona.
Sasa ukifanya hivyo dada yangu mwenyewe mambo mengi.
Subiri kwanza, subiri. Dokta.
Sawa.
Yaani yule mgonjwa sikuwepo ulivyokuja nyumbani. Yaani muda umetoka tu. Na yeye kaamka kawa chizi, yani amekimbia tu, yuko wapi mpaka saa hizi? Unatusaidiaje?
Kama kuwasaidia nishawasaidia.
Sasa dokta unisaidia nini jamani? Tunaje tena msaada mwingine, tufanyeje sisi?
Yule pale mngefanya mkakati wa aina yoyote asitoke nje jamani kwenye. Mbona dada unielewi?
Jamani dokta.
Tunataka soma pala, ndugu wangu tukamtafute, mata tuelewe.
Dada.
Queen, mimi nakuhitaji. Punguza hasira. Elewa kwamba mimi nakupenda na nakuhitaji. Dada yako niko naye tu kutokana yeye ananipenda, ila ukweli wa moyo wangu unazungumza kwamba unahitaji kuwa na wewe Queen. Ninachohitaji kutoka kwako kwa sasa hivi, nahitaji mapenzi yetu yawe siri. Nakuomba.
Nikuulize kitu.
Uliza.
Una uwezo gani kunimiliki mimi na dadangu? Ninachokijua, wewe unalelewa pale kwa dadangu. Hakuna kingine.
Queen, mimi moyo wangu uko kwako wewe. Dada yako ananipenda mimi. Sijui umenielewa? Na unajua fika dada yako anavyonipenda. Hawezi kuishi bila mimi. Sijui umenielewa Queen? Ila mimi nakuhitaji wewe, nakupenda wewe Queen.
Kwanza unanipotezea muda. Kinachobaki ukiendeleza na ujinga wako, namwambia kila kitu dada, najua atakufukuza. Puuzi mmoja.
Queen, yanazungumzika lakini.
Karibu.
Oh.
Karibu kaka.
Asante.
Safi kwema.
Mami, muda mimi nagonga nafika.
Anyi kwa dai bwana nimekaa tulia tena.
Au sio? Vipi lakini?
Safi karibu.
Pika pika zinasemaje?
Si tupo mwenzangu, karibu kaka.
Tunaenda kukaa tu hapa.
Haya hapa.
Hapa bwana.
Bwana nikupatie mkeka.
Changamke kidogo bwana.
Yai bwana nikuwekee
Bwana. Maana kulipotoka huko nimetoka hai hai.
Ah?
Nimetoka hai hai sana. Huko nimeacha mambo yote sawa.
Usijali, karibu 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 sana.
Asante. Bwana.
Kwa unajikuta nani? Mtu gani ambaye uliziki? Eh? Wewe mtu gani kwanza ambaye uelewi?
Sikiliza.
Yaani ambaye
Sikiliza, sikiliza. Toa kwanza mkono. Toa mkono, toa mkono. Alafu sikiliza nikwambie kitu. Hapa tena naongea kama baba yako, sio kama mshikaji tena.
kwa kuwa na heshima mjomba, na kuheshimu. Na kuheshimu.
Kwani una nini? Wewe una nini cha kunifanya wewe?
Na kuheshimu. Unawezaje kuwa babangu?
Hivyo hivyo una akili kweli wewe? Wewe umesahau kwamba ulifukuzwa, mimi ndo nimekurudisha.
Nilikuomba.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza nikwambie kitu. Lile lilikuwa trailer. Movie ndo inafuata.
Unataka tuicheze au sio? Unataka tuicheze?
Movie
Unataka kuchekea unapanda kichwani. Sema baridi.
Dada. Leta habari. Maana nimesikiliza wito wako, nimetoka huko hai hai. Nilivyoona tu simu yako pale nikajua dadangu huyu tayari ana matatizo. Maana wewe unipigiagi simu mpaka una shida au tatizo lolote.
Yaani kweli.
Niambie.
Kweli kakangu na shida. Nina shida kubwa na sio kidogo. Ndio nakupigia simu. Mwenzo mimi nilikuwa na mgonjwa hapa. Nimekaa naye mgonjwa wangu. Mgonjwa yani nimetokea tu kumsaidia, nikutana naye kwa njiani. Nimekaa naye we ndugu yangu, kakangu. Yaani hapa nipo sina hata amani. Mwisho wa siku nashangaa siku kaamka pu. Nikajua hapa Mungu kasaidia akafanyaje? Kapona. Huyo kaamka vizuri mgonjwa pole. Haya, alivyoinuka hajaongea chochote. Alivyonipush, alinitawanya, alikimbia. Na mimi nyuma nikamfuata. Kumfuata nikakimbia naye, sijampata mpaka leo.
Kwa hiyo ina maana unataka kusema kachizika.
Ndiyo kabisa na uchizi yule. Na ndio maana nikaamua kupigia simu. Yaani mwenzangu mimi
Arasimu. Nataka wewe na ile iwe izunguka zunguka. Iwe mchezo.
Ndio.
Sasa nakupa hii maandishi. Umeona hii inaitwa tarasimu kusema nini? Tarasimu. Unatoboa hapa unafunga kwenye mti. Ukishafunga kwenye mti inakuwa ina prison na baridi. Inakwenda huko, inakwenda huko. Unafunga pale kwa mti. Ufunga kama hapo, unafunga kwa mti, inaacha inafanyaje? Inapepea pepea pepea pepea. Yeye kule pepea pepea. Pepea pepea. Na kule pepea pepea. Sema mkurungwa. Sema mkurungwa.
Korongwa. Kurungwa.
Yero yeye. Hii unafunga. Unafunga kwa kamba pia kwa mti.
Sawa.
vipi? Kaka, uko sawa?
Unajua dadangu, unapokuwa na matatizo kama haya inabidi uje ofisini. Sasa unaponipigia simu huku kule, mimi naacha wateja wangu wengi.
Basi kakaangu karibu, mimi nitakuja.
Fanya uje ofisini, mambo yote haya tuyakamilishe, tuyamalize, usipate shida.
Nitakuja yani. Wewe saa ngapi?
Wewe utakapopata muda utakuja mwenyewe.
Au kwa karibu kakaangu, mimi nitakuja.
Ngoja mimi niende bwana.
Sasa wewe utakapopata muda mwenyewe utajua mwenyewe jinsi gani ya kufanya. Au unasemaje dada?
Nje kwanza.
Haya sawa, twende.
Ah, kaka.
Wewe uje tuyamalize haya mambo. Wewe unakaa na shida shida zako bwana. Achana hizo habari bwana.
Yaani ndani nachoka mpaka nachoka tena. Yaani nachoka mpaka nachoka tena. Yaani huyu si mwingine ni Kevo. Eh? Maki ndio anapenda penda kuingia chumbani kwangu. Yaani mimi hata nachoka mpaka nachoka tena.
Dada, mbona unapiga makelele hivyo?
Napiga kelele maana ukielewa kuna unachokiongea. Queen. Eh? Kwa kuna mtu mwingine zaidi ya Kevo.
Naona ni sawa, ila sidhani kama Kevo anaweza kuvunja kioo.
Kwa hiyo bora kwa hiyo ni wewe ambaye unaona nini? Ulovunja kioo.
Hapana.
Kevo ndo anapenda kuingia ndani kwangu kila siku kila siku. Yaani kila siku kila siku yeye hata sielewi.
Haya, mwanao huyo hapo, ongea naye.
Hivi una akili kweli wewe? Nakuuliza una akili timamu? Yaani hili sio, yaani sio mwingine ni wewe. Hivi humu ndani kila siku wewe, kila siku wewe, wewe ni nani, umekuwa nani? Eh? Kosa langu mimi nini mwanangu? Kukuweka kiganjani sana.
Mama ilikuwa bahati mbaya.
Ilikuwa bahati mbaya nini?
Kuna kitu nitaka kutoa pale sasa baadaye mkono kagonga kaanguka chini.
Mkono kagonga nini? Ama kweli nimeamini ule msemo wa kusema kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Yaani nachoka, nachoka na wewe nachoka.
Mama mdogo.
Vipi tena? Mbona uko happy sana hivi?
Kumbe naye humo. Ah, wewe kiboko. Katika pita pita zangu nimekuona upo kwenye mazingira yako.
Mazingira gani tena unazungumzia?
Unaona sasa nadai kama hujui. Au niseme?
Haya, mama na mwana mnazungumza kitu gani?
Dada, hakuna kitu. Hivyo njoo ndani, kuna kitu nataka kukwambia.
Hakuna kitu nini? Hamna kitu eh? Nachokoza eh? Mtamaliza wenyewe, mimi simo.
Ah, vijana wengine hao bwana. Tatizo kazi kufanya kazi na vijana. Fanya kazi na kijana. Mambo ndo kama haya. Halo.
Halo Kulukwa.
Bwana niambie bwana ndugu yangu vipi?
Safi bwana, si wewe?
Ai bwana safi kabisa. Sasa
Ndio.
naona tangu siku ile hujanipa mrejesho, vipi mambo yanaendaje huko?
Bwana, mambo huku fresh kabisa, nashukuru dawa zimefanya kazi. Kazi imefanyika bwana.
Mambo sawa sawa. Basi hamna shida. Alafu
Ndio.
uliniambia yule ndugu yako yule anafanya fanaje hivi?
Yule bwege mtu yani sio mrefu sana, mweusi kidogo.
Ndio. Ndio.
Anajifanyaga ananyoa kiduku mwenyewe lakini
Ah, kumbe
ndio hivyo babu.
basi sawa.
Haya, nakutumia hela vocha.
Ah bana unitumie bana, ufanye hivyo bwana.
Haya.
Angalia bana, mizimu isije kakurudia bana, fanya hivyo bana.
Oh, oh, ah, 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 eh, eh, ah, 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 eh, ah, ah.
Seven Beats made this. Purchase your tracks today.
Kama kupenda ni kosa, nimekiri, nimekosea, imani nayo ma oh, yeah. Oh, sio sukari, sukari, mwili wote umejaa shubiri. Tafadhali, tafadhali nipe nafasi, maana nachokupa mimi mbona zaidi yao, maana nachofanya mimi.
Hivi John, naomba niambie hapo umepajuaje? Hivi John, kwa nini upende amani ya moyo wangu wewe? Unanitaka nini wewe?
Doli. Hivi unafikiri wewe ni mjanja sana kiasi kwamba umeblock simu zangu na ukazani mimi nashindwa kunusa harufu yako nikajua ulipo?
Usinishike. Nataka uniambie hapo umepata nini? Kwa kitendo ulichokifanya siku ile, umenifanya nikae bila amani kabisa. Si unanielewa?
Umenisikia? Kwa ni halali yako ni kublock. Alafu nashangaa si pumbavu gani amekuelekeza hapa. Kuna nini?
Sikilize mama. Relax. Sawa? Relax.
Umefuata nini hapa?
Doris. Mimi ni haki yangu wewe kukufuata. Kwa sababu bado tuna mahusiano.
Hapa tuzungumzie mapenzi. Nachotaka kujua umefuata nini hapa?
Nina hisia na wewe bado. Nimeamua nimwendee ndugu yangu kwa mganga mradi awe chizi.
Eh?
Kosa langu nini hapa?
Eh?
Nimeamua nimweushe akili zake.
Kelele! Wewe una akili kweli wewe? Unakisikia tu unachokiongea? Kichwa chako kuna akili kweli wewe? Eh? Pointi zote nilivyokuwekea ni zote nimezishusha.
Shem vipi?
Safi.
Safi.
Wema kabisa.
Dada yako yuko wapi?
Dadangu mimi ametoka kidogo.
Katoka?
Ametoka kidogo.
Tampataje?
Mimi nadhani baadaye atakuwa asharudi. Alafu shemeji, wewe toka hapa uje tu usije kula matunda yako. Mimi nilikuwa na shida kama na shilingi 20,000 tu hivi ili nitoe, maana unajua kuna mipango yangu haijakaa sawa.
Ah, shema. Kwa leo siko sawa.
Hivyo wewe dume suruali, unakuja kuja tu hapa kwa mwezi na hizi mali, hii nyumba na iduka, muone kwanza minyolea kama mishindo ya dufu na uso wako ulivyokubabuka kala mia msanga. Mtoka huko. Ha? We Malio unalelewa lelewa tu. Toka huko bwana kwenda. Mimi nakomba komba ila naletea letea uchizi.
Vipi wewe?
Safi.
Nini kinaendelea hapa?
Alikuja shemeji hapa akakuulizia, mimi nikamwambia umetoka. Hasitaki kutaka kunichoma visu. Katika harakati za mhalifu takujitetea akakimbia. Kapita huku.
Mdogo wangu, unajifunza uongo.
Mimi muongo. Kakimbia kapita huku.
Nisikilize nikwambie kitu mdogo wangu. Kila kitu kilichokuwa kinaendelea hapa nimekiona. Umenisikia? Asa sikiliza. Nimeongea, nimechoka. Umenielewa? Kila siku naongea jambo lile lile. Sasa napiga simu kijijini, waje wakuchukue. Kama sio kukuchukua wajiandae kukupokea. Nimechoka na vitendo vyako, umenielewa? Husikii, huambiliki. Wewe ni mtu aina gani? Hivi wewe una shida gani wewe? Wewe ni mdogo aina gani? Ina maana huwezi ukanisikiliza mimi dada yako, si ndio? Huwezi. Wajiandae kukupokea. Nimemaliza.
Kwani bado unampenda? Sema basi kama bado unampenda.
Unatakiwa kuna mtu unatakiwa na utu.
Kitu gani Doris? Si binadamu. Tupo na tutapita. Nisikilize mpenzi wangu.
Ndio na kaka sijakuonyesha hisia yoyote, lakini alikuwa ananipenda.
Nakuomba Doris. Nakuomba.
Ninachoongea ni kitu kimoja. Tena nisikilize kwa makini sana. Na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Toka. Nimesema toka! Hauna utu kabisa. Nini kosa langu?
Kama kupenda ni kosa, nimekiri nimekosea, imani nayo ma oh yeah. Oh. Sio sukari sukari, mwili wote umejaa shubiri. Tafadhali tafadhali nipe nafasi, maana nachokupa mimi mbona zaidi yao, maana nachofanya mimi kwao sijaona. Pesa losheni wala mafuta ya kangaro, mfumo wa madeni Ona nanipaga. Nini kosa langu? Nini kosa langu? Hivi nini kosa langu? Nini kosa langu? Ah.
Umefuata nini hapa nyumbani? Na kilichokuleta nini hapa nyumbani? Eh? Oa, afu oa. Mazingira yako yote uliokuwa unafanya juzi nimeyaona. Kila kitu nimekiona. Oa, kwani mbona mwanangu, mbona uliziki? Mbona uliziki? Mama wewe, mama mdogo wewe, unataka nini katika familia yetu? Pia yetu wewe.
Kevo. Yaani unapozungumza kwa mimi natoka na kuja, una uhakika?
Juzi niliwaona sema mlikuwa mnakaa mkono unazungumza nini?
Unaniuliza mimi tena?
Ah, ah, eh, eh. Ah, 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 eh, ah, ah. Kama kupenda ni kosa, nimekiri, nimekosea, imani nayo ma oh, yeah. Oh. Sio sukari, sukari, mwili wote umejaa shubiri. Tafadhali, tafadhali, nipe nafasi, maana nachokupa mimi zaidi ya wao, maana nachofanya mimi kwao sijaona.
Dalia! Dalia! Abe!
Pesa losheni wala mafuta ya kangaro, mfumo wa madeni.
Karibu mama.
Ah, asante.
Shikamoo.
Marahaba za leo.
Nzuri. Karibu nyumbani.
Hapana, sijali, naweza nikakata.
Karibu. Karibu mama.
Ah, asante kama siku.
Salama, namshukuru Mungu. Sijui nyinyi huko.
Salama, naona hutaki kabisa saizi kuja kwetu.
Ah, hapana mama, ni ubize tu wa masomo.
Sasa Dalia mwanangu, nilikuwa nasemaje kitu kimoja. Hivi siku ulisema kabisa huna mahusiano ya aina yoyote ile na Kevo?
Nini kosa langu? Nini kosa langu? Hivi nini kosa langu?